The very highest level. So the referee blows the whistle. Oyuri particularly so.
Morocco wameanza vyema kampeni yao ya TotalEnergies CAF Under 20 AFCON 2025 kwa ushindi wa 3-2 dhidi ya Kenya katika kundi B.
He's made a mistake here.
Kenya walifunga kwanza kupitia Lawrence Ouma, lakini Morocco wakasawazisha kabla ya mapumziko kupitia Yasir Zabiri ambaye pia alifunga la pili kipindi cha pili. Kenya walisawazisha tena kupitia Hassan Beja, lakini Morocco wakapata ushindi kupitia bao la Reda. Licha ya penalti ya Morocco kuokolewa na juhudi za Kenya dakika za mwisho, Morocco walishinda na kuongoza kundi. Kenya walionyesha matumaini makubwa licha ya kupoteza.
Half-time team talk. He might have to do that. The flag has stayed down, but the referee has blown for a foul. It was Zabiri who turned it in into a dangerous area. Did well that time, Oyuri. Kibet was actually better placed than Okot, but Kenya's scorer unaware. Of course, centre forward always look to put it in himself, and that could be the king. Trick his way past Zayuani. It's going to drop in for Beja. And just like that, Kenya restore the draw. Sent forwards by Esadak. Here's Mama. Quick change of pace again. It's into the middle. That's a pretty nasty collision. One, though, which has seemingly resulted in the third goal. Is it going to stand? Yes, it will. Heard the referee's whistle. The players turn round, but they're still celebrating. Kenya are protesting. 97 minutes are up. And indeed,
Kwingineko, Nigeria walianza vyema kampeni yao ya TotalEnergies CAF Under 20 AFCON kwa ushindi wa 1-0 dhidi ya Tunisia kwenye mechi ya kundi B.
Keep his header down.
Bao pekee la Awal Ibrahim dakika ya 39 liliwapa Flying Eagles pointi 3 muhimu.
Another header at the other end. And the midfielder won the ball, decided to have a go.
Tunisia walijaribu kusawazisha lakini walishindwa kuvunja ulinzi wa Nigeria.
Again, Zuregi Diop Mamiei.
Mechi hiyo ilikuwa ya ushindani mkali, kadi 6 za njano na juhudi nyingi kutoka pande zote mbili.
Waiting patiently was Onyeka Okoro, striding through Awal Ibrahim.
Nigeria sasa wanaongoza kundi, huku Tunisia wakikabiliwa na shinikizo kuelekea mechi yao ijayo.
His first touch opened up the opportunity, and then he finished with confidence. Great movement from Kaparobo Arieri, though, the number 9, pulling out to drag Ryan Bukadida with him. And there is the halftime whistle. Sent off late in a 2-1 victory over the Gambia that he couldn't keep down. Is there an opportunity for an early comeback for Tunisia?
Kwa ushindi wa Morocco dhidi ya Kenya na Nigeria dhidi ya Tunisia, kundi B la TotalEnergies CAF Under 20 AFCON mwaka wa 2025 linaanza kwa kasi na ushindani mkali.
No, they're just one behind, and they've got a big chance here if the flag stays down. Well, somehow.
Morocco na Nigeria sasa wanaongoza kundi, lakini hali bado ni ya kusubiriwa kwa hamu, huku Kenya na Tunisia wakikabiliwa na kazi kubwa katika mechi zijazo.
Down the line, and it's come back for the left back. But it's a great reverse ball.
Nikiripotia Safu ya Spoti, runinga ya Tandao, jina langu ni Florence Simiyu.
And it is all over.